Dr. John Magufuli amefanya mazungumzo na afisa mwendeshaji mkuu wa kampuni ya Barrick Gold anayeshughulika na Afrika ya Mashariki na Kati, Dr. William Jacobs, Ikulu jijini Dar es Salaam.
Baada ya mazungumzo hayo, Dr. William Jacobs amesema amekutana na Rais Dr. Magufuli ili kumhakikishia kuwa makubaliano yaliyofikiwa mwaka 2017 watayatekeleza kikamilifu. Taarifa zaidi inasomwa na Florence Mavindi.
Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Magufuli anapata ugeni wa afisa mwendeshaji mkuu wa kampuni ya Barrick Gold kanda ya Afrika na Mashariki ya Kati, Dr. William Jacobs. Katika mazungumzo yao, Dr. Jacobs amemhakikishia Rais Dr. John Magufuli kuwa hakuna kitakachokuwa tofauti na makubaliano yaliyofikiwa awali baina ya serikali ya Tanzania na kampuni Barrick Gold. Mazungumzo yao yamehudhuriwa pia na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye aliongoza timu ya majadiliano kwa niaba ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold, ambaye anasema nyaraka za makubaliano hayo zimekamilika.
Makubaliano yote yale tuliyokubaliana Oktoba mwaka 2017 yamebaki kama yalivyo. Moja ya kugawana faida ya kiuchumi asilimia 50 kwa 50, kuunda kampuni mpya, new operating company, na yale yote tuliyokubaliana yamekubalika. Na baada ya hapo tumekuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa yamechukua muda mrefu na wale waliokuwepo, sasa wao wamekuja, tumekwisha maliza nyaraka zote ambazo zinahusu utekelezaji wa maazimio hayo. Sasa kazi ya wao ambao sisi haituhusu, kwa sababu sisi katika mazungumzo hayo tumekuwa tunazungumza na mtu mmoja tunamtambua ni Barrick. Hayo mengine anayozungumza yeye ya Acacia hayatuhusu kabisa, hatumtambui, hatuhusu, hatumjui. Sisi tunayemjua ni yeye, na yeye tumeshamaliza mazungumzo naye. Sasa tumempa kazi ya yeye waje tukamilishe utekelezaji waliotukubali, na hayo yote yamekubaliwa, na ni matarajio yetu sisi ifikapo mwisho wa mwezi ujao.
Tarehe 19 Oktoba 2017, mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Barrick Gold Profesa John Thornton alikuja nchini na kukutana na Rais Dr. John Magufuli baada ya serikali kuzuia usafirishaji wa makinikia nje ya nchi, ambapo katika mazungumzo yao walikubaliana kampuni hiyo kuilipa serikali ya Tanzania kifuta machozi cha dola za Marekani milioni 300, kuendelea na uwekezaji kwa ubia kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold na mgawanyo wa mapato ya kiuchumi kwa uwiano wa asilimia 50 kwa 50 kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold. Florence Mavindi, TBC.
Na sasa tuelekee huko Dodoma ambapo Wizara ya Madini imefungia kampuni ya kuchenjua madini ya dhahabu ya Lugalawa Processing Limited iliyopo katika mgodi wa Nholi wilayani Bahi mkoani Dodoma kwa tuhuma za kutoa kibali chenye utata kwa mteja ambacho hakionyeshi mahali alipopata kaboni ya kuchomea dhahabu.
Akizungumza baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika kampuni hiyo, afisa madini mkoa wa Dodoma Jonas Mwano ameelezea kuwepo kwa taarifa za uongo kuhusu mteja anayedai kuchukua kaboni katika kampuni hiyo na kumtaka mteja huyo kuripoti katika kituo cha polisi ili kutoa maelezo ya wapi alipoitoa kaboni aliyokutwa nayo. Mwandishi wetu Anet Andrew ana maelezo kwa kina.
Wizara ya Madini, baada ya kupokea taarifa za wizi wa kaboni katika baadhi ya viwanda nchini, inafanya msako katika machimbo ya migodi ya dhahabu Noli wilayani Bahi na kubaini uwepo wa taarifa za uongo kwa baadhi ya wateja zikionyesha kutumia vibali vya kaboni kutoka katika kampuni ya kuchenjua dhahabu ya Lugalawa Mineral Processing Limited. Afisa madini mkoa wa Dodoma Jonas Mwano, baada ya kubaini hali hiyo, anaifungia kampuni hiyo kwa tuhuma za udanganyifu hadi uchunguzi utakapokamilika.
Tumekuja hapa tumepata kibali cha Lugalawa Mineral Processing kuwa wameleta carbon kutoka kwenye panti yao, wamemwandikia mtu anaitwa Focus Kaziga. Kwa utaratibu tuliokuja hapa na maelezo tuliyopata, inaonekana tumejiridhisha kuwa hii carbon haijatoka hapa. Carbon imetoka nje ya mkoa huu, ambayo ni kinyume na sheria ya madini na mwongozo uliotoka hivi karibuni. Kwa hiyo natoa maelekezo kwanza, kuanzia leo hii Lugalawa Mineral Processing inafungwa kuanzia leo, haitafanya kazi. Natambua kuwa kuna mzigo wa mteja huko humo ndani, tutafanya atakuwa alombe kibali maalum ili amalizie mzigo wake siku chache ili utoke, na ili tuendelee kuifunga mpaka hatua zingine zitakazofuata.
Kwa upande wao, baadhi ya wachimbaji madini mkoani Dodoma wamewaomba watendaji wa Wizara ya Madini kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kudhibiti matukio ya aina hiyo.
Ile sekta inayohusika na madini ijaribu kuweka utaratibu wa kuzuia au sheria ya kunani ya kuzuia wale watu ambao wanaenda sivyo wafuatilie kisheria.
Sisi kama wachimbaji kwa kweli hatujafurahishwa na jambo hili. Ni jambo ambalo sio zuri, linatupa doa katika mgodi wetu wa Noli.
Wizara ya Madini inaendelea na msako katika maeneo mbalimbali ya uchimbaji madini ili kubaini watu wanaojihusisha na wizi wa kaboni za kuchenjulia dhahabu na kuikosesha serikali mapato. Kutoka Dodoma, Anet Andrew, TBC.
Na tusalie kanda ya kati hivi sasa ikiwa ni Singida, ambapo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amewahimiza wananchi kujitokeza kushiriki katika uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa na kuhakikisha wanachagua viongozi watakaowasaidia kuleta maendeleo. Mwandishi wetu Leonard Manga ameandaa taarifa ifuatayo.
Ziara ya siku 5 ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan mkoani Singida imemfikisha katika wilaya ya Iramba kwa kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani humo. Katika mkutano wake wa mwisho wa hadhara hapa, makamu wa rais pamoja na mambo mengine akagusia swala la uchaguzi ujao wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu.
Sina shaka na ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini nina shaka na watu mtakaotuwekea. Mkiweka watu kwa kupanga safu ili mje kumbeba fulani, hamtafika mbali, na kwa maana hiyo mtakuwa mnajirudisha nyuma wenyewe. Wekeni wachama maendeleo, wale ambao mnaamini huyu ni mwaminifu, anaamini maendeleo, tukimpa atakwenda mbio na maendeleo. Wasaidieni sana viongozi wenu katika ngazi za chini,
Pia akazungumzia swala la wachimbaji wadogo.
hasa vijana wa kiume na sasa hivi hata wanawake. Jipangeni vizuri kufuta leseni hizi za madini ambazo hazijafanyiwa kazi, mkapewa kufanya kazi kwenye migodi. Hili ni jambo kubwa. Serikali itawajenga kimaendeleo. Kwa hiyo naomba jipangeni vizuri, litakapokuja basi vijana muwe tayari kuchukua na kwenda kufanya kazi hiyo.
Waziri wa Madini Doto Biteko aliyekuwepo katika ziara hiyo, pamoja na kuwataka wachimbaji wadogo kuchangia pato la taifa, pia akaeleza hatua zinazochukuliwa na serikali kusaidia wachimbaji wadogo.
Leseni zilizopo hapa mama ziko zaidi ya 40 za utafiti, nyingi za wageni. Mama, naomba kutoa taarifa kwamba leseni zote tunazifuta, na nitumie nafasi hii kuambia wachimbaji wote Tanzania, kama kuna mtu anadhani kuna mahali pa kuchezea, sio sekta ya madini, atafute kazi nyingine.
Mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba kwa niaba ya wananchi akaipongeza serikali kwa kuwapatia miradi ya maji na vituo vya afya ambavyo vitasaidia kupunguza kero za wananchi.
Tarafa ya Magu hivi tunavyoongea imebaki kata moja tu ambayo bado haijapata umeme, na yenyewe tayari vijiji vyote vya kata hiyo vimeshapimwa. Kwa hiyo tarafa ya Magu yote itakuwa imeshawaka umeme. Tufikishie salamu hizi, shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais kwa upendo wake na kwa jinsi ambavyo ametekeleza yale aliyoyasema.
Leonard Manga, TBC, Singida.
Asante Leonard Manga kutoka Singida, kanda ya kati. Tusogee magharibi mwa Tanzania, Tabora, ambapo mkuu wa mkoa huo Aggrey Mwanri amewataka wakazi wa mkoa huo kujitokeza kwa wingi kumlaki makamu wa rais Samia Suluhu Hassan anayetarajiwa kuwasili hapo kesho katika mkoa huo wa Tabora kuanza ziara ya kikazi ya takriban siku 6 mkoani humo.
Akizungumza na waandishi wa habari, Mwanri amesema kuwa dhamira ya ziara ya makamu wa rais mkoani Tabora ni kufuatilia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, hasa ikizingatiwa kuwa serikali imeupatia mkoa huo fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi.
Mkoa wetu wa Tabora umepata bahati nyingine ya kutembelewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tunamtarajia mgeni wetu huyu kwamba ataingia katika mkoa wetu kesho tarehe 21 akipitia Igunga, na tunategemea kwamba tutakuwa naye mkoani Tabora mpaka tarehe 26 Februari mwaka 2019. Na nitumie fursa hii kuwaomba wakazi wote walioko katika mkoa wetu wa Tabora wajitokeze kwa wingi Kwa ajili ya kumlaki na kumsikiliza na kupokea maagizo ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais atatupatia kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu.
Naam, ni mkuu wa mkoa wa Tabora huyo Agrey Mwanri. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameonya viongozi wa wilaya Biharamulo mkoani Kagera kujiepusha na migogoro binafsi baina yao ambayo imesababisha kukwama kwa shughuli nyingi za maendeleo ikiwemo kuzorota kwa ukusanyaji wa mapato.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo alipokuwa akizungumza na wananchi wa kijiji cha Nyakanazi wilayani Biharamulo katika siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Kagera. Mwandishi wetu anaripoti zaidi kutoka huko mkoani Kagera.
Shamra shamra za mapokezi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kijiji cha Nyakanazi wilayani Biharamulo mkoani Kagera yameambatana na burudani ya ngoma za asili kwa wananchi wengi waliojitokeza kutaka kumsikiliza kiongozi huyo.
Wako vizuri, tuwape moyo, wako vizuri, tuwape moyo.
Viongozi wa mkoa wa Kagera wakiwemo wawakilishi wa wananchi wakapata fursa ya kuelezea utekelezaji wa mipango mbalimbali ya serikali pamoja na kero za wananchi.
Kipindi cha miaka mitatu tumejenga vituo vya afya vipya 14. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio vituo tu vya afya, mwaka huu wa fedha tumepata shilingi bilioni 4.5 ambazo tayari zimeshafika na zimeanza kutumika kwa ajili ya ujenzi wa hospitali 3 mpya katika wilaya mbalimbali, ikiwemo wilaya ya Bukoba, Misenyi na Karagwe. Na askari hapa wako 7 tu. Lakini mji wa biashara kama huu ambao unakuwa unasikia sasa tunaweka eneo la parking magari 500 kwa siku, lazima tufanye biashara mpaka asubuhi kama Kahama na kwingineko. Tunahitaji askari walau 20. Najua unaweza kama hiyo usiipate mara moja, lakini una vyombo vyako hapa mheshimiwa.
Kisha Waziri Mkuu Majaliwa akapata fursa ya kuzungumza na wananchi na kwanza anasisitiza juu ya umuhimu wa wananchi kushirikiana na vyombo vya ulinzi katika maeneo hayo ya mipakani.
Mlinde mipaka yenu, mlinde nchi yetu. Hatuwezi kuachia majeshi peke yake wafanye kazi hiyo. Lazima tuwasaidie, lazima tuwape ushirika wa kulinda. Tunawataka Watanzania kuwa makini na maeneo yenu. Nataka nimpongeze mkuu wenu wa mkoa. Kumbe mpango huu uko pia na mkoani Kigoma, na yeye ndio alikuwa msimamizi mkubwa akiwa kule Buhigwe wa kuunda ulinzi wa nyumba 10,000, kuanzisha kamati za ulinzi za nyumba 10,000 kwa lengo la kutambua wanaokuja, watuambie tu amekuja, anatoka wapi, atakaa siku ngapi. Lakini aulize, tumuulize kama una kibali cha kuja.
Waziri Mkuu Majaliwa pia akagusia suala la kuzorota kwa maendeleo katika wilaya hiyo, huku akiwanyoshea kidole baadhi ya viongozi wa wilaya hiyo.
Mkurugenzi, mnagombana na DC wako, dasi na umeingia kwenye mgogoro, mnagombana mpaka mnatumiana uchawi, mmeanza kuhama na ofisi, mtakimbia na wilaya. Mnagombania nini? Nyie viongozi wakubwa mnashindwaje kukaa eneo mkamaliza tofauti zenu? Mkirudi mkamalize tofauti zenu, vinginevyo nitamshauri Mheshimiwa Rais afanye vinginevyo. Haishikani tu nasikia mgogoro, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, uliunda tume lakini inaonekana haijafanya kazi, maana hawakuheshimu. Kama mheshimu mkuu wa mkoa, nyewe mnafaa kubaki kwenye utumishi nyie.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajia kuendelea na ziara yake siku mbili mkoani Kagera ambayo itahitimishwa katika manispaa ya Bukoba. Charles Mubea, TBC, Biharamulo, Kagera.
Asante Charles Mwebea kutoka